Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie fursa hii kukukaribisha mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi chetu hiki adhimu cha Tuijenge Ndoa Yetu. Leo ikiwa ni sehemu ya 16 ya kipindi chetu, na anayekuletea kipindi hiki ni mtumishi wako Reverend Father Peter Undole wa Potters Church of Tanzania, Mbezi, Dar es Salaam. Kwa wale wote watakaopata fursa ya kusikiliza kipindi hiki, kumbuka ya kwamba kuna mfululizo wa masomo yameshatangulia, na ukiona kwamba Mungu anakusukuma, una kiu ya kusikiliza masomo yaliyotangulia, basi unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika tu pale Peter Undole, ukaweka koma, alafu ukaandika ndoa. Itakuletea masomo yote ya mahusiano ambayo tumekwishawahi kuyanena. Leo ninataka kuzungumza au ujumbe wangu nimeupa maneno yanayosema yatambue maradhi ya mwenzi wako katika mahusiano. Yatambue maradhi ya mwenzi wako katika mahusiano. Na nitakusomea tu ile kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa mistari ya 25 na 26. Lakini ninaomba nianze ule mstari wa 26 alafu nije wa 25. Biblia inasema na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, Biblia hapa inaelezea kwa habari ya viungo katika mwili wa Kristo. Lakini anazungumzia mwili wa Kristo kwa kuelezea jinsi ambavyo mwili huu wa nje wa mwanadamu unavyofanya kazi. Anasema kwamba mwili wa Kristo una viungo tofauti tofauti kama mwili wetu ulivyo. Una kidole, una kucha, una mkono, una macho, nywele, hivyo. Na anasema kwamba kiungo kimoja kikipata shida, kikipata maradhi, kikiumia, viungo vingine vyote vinaumia pamoja nacho. Lakini kiungo kimoja kikitukuzwa, kikiwa na afya, basi viungo vingine vyote vinafurahi. Na anasema kabisa kwamba Mungu ameweka system hiyo ili kusiwe na faraka katika mwili, kwamba viungo viweze kutunzana, viungo viweze kushirikiana ili viweze kuwa na afya na kuweza kuliishi lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Na ndio maana unaweza ukaona kama mwili wako unapata maradhi, mwenzi wako atakuchukua, atakupeleka kwa daktari yule ambaye anamuamini, na kama yule daktari ameshindwa, atakupeleka kwa mwingine. Utapata tiba, utapata dawa ya kuweza kuponya maradhi yalikuwa kwenye mwili wako, ili muweze kuendelea kushirikiana. Na atakuhudumia kwa upendo, atakuhudumia kwa upole. Hivyo sasa basi, mahusiano na yenyewe yanafananishwa hivyo hivyo kama viungo vinavyofanya kazi katika mwili. Anasema mtu mke ataungana na mtu mume, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mahusiano yanafananishwa kama mwili. Mnapoungana mnatengeneza mwili. Huo mwili tunauita mahusiano. Kwa hiyo kuna kiungo ambacho ni huyu mwanaume na kiungo kingine ambacho ni huyu mwanamke, ambapo kwa pamoja vimetengeneza mwili unaoitwa mahusiano. Sasa kiungo hiki kinachoitwa mke kikipatwa maradhi, kiungo hiki kinachoitwa mume na chenyewe hakiwezi kuwa katika furaha, na chenyewe kitaugua katika mahusiano.
Kama kiungo hiki kinachoitwa mume kitapata maradhi, na kiungo hiki kinachoitwa mke hakitafanya nini? Hakitafurahi. Hivyo hivyo kama mwanamke anaugua, kiungo hiki kinachoitwa mume hakitapata furaha kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano. Kwa maana ya kwamba yako maradhi yanayoshambulia mahusiano kama vile maradhi yanavyoshambulia miili yetu. Yako maradhi yanayoshambulia mahusiano. Sasa nimekuambia kwenye kichwa chetu kinasema yatambue maradhi ya partner wako, maradhi ya mwenzi wako katika mahusiano mlionayo. Kwa sababu usipoyatambua hayo maradhi huwezi kuyatafutia tiba, na usipoyatafutia tiba hayo maradhi yatakwenda yataua mahusiano. Kama vile ambavyo maradhi ya mwili yasipotafutiwa tiba yatakwenda kumuua huyu mtu. Na ndio maana huwa tunampeleka mtu kwa daktari, tunampeleka mtu sijui kwa mganga, anapata dawa, tunakisha tunamhudumia apate chakula ili aweze kurejea kwenye afya yake. Sasa basi, mahusiano yetu ya watu wengi nyakati zetu za sasa yamekumbwa na virusi, yamekumbwa na bakteria, kiasi kwamba yale mahusiano yamepata maradhi. Na kwa sababu yamepata maradhi, unakuta kwamba kiungo kimoja hiki ndio kimeshambuliwa na maradhi sana. Kama hiki kiungo cha kike kimeshambuliwa na maradhi ya kiburi, maradhi sijui ya jeuri, maradhi ya mawazo mabaya, maradhi ya wivu, maradhi ya uongo, maradhi ya chuki za ndugu wa mwanaume au wa mwanamke, maradhi hayo ya ubinafsi. Kiungo hiki kinachoitwa mke kimeshambuliwa sana na hayo maradhi. Na kwa sababu hiyo hayo maradhi yameharibu, yanakula huo uhusiano kiasi kwamba kiungo kinachoitwa mume hakifurahii, hakina na chenyewe furaha kwenye haya mahusiano, kwa sababu na chenyewe kinaugua. Kiungo hiki kinachoitwa mume kimeshambuliwa na kirusi cha zinaa, kimeshambuliwa na bakteria wa ubinafsi, ujuaji, kukosa adabu kwenye mahusiano, fikra potofu dhidi ya mwenzi wake, ujeuri usiomithilika, na mambo hayo. Kiungo hiki kimepatwa hayo maradhi. Matokeo yake kiungo pia kinachoitwa mke kinakosa furaha kwenye haya mahusiano kwa sababu maradhi yamevamia moja kati ya kiungo. Sasa unaweza unakuta kwamba kiungo hiki kinachoitwa mke kimevamiwa na maradhi, lakini kiungo hiki kinachoitwa mume hakitambui maradhi ambayo yamevamia mahusiano yao, kiasi kwamba namna anavyoshughulikia sasa hayo maradhi inakuwa tofauti. Badala ya kukaa na kutulia kusema okay, mke wangu kwenye mahusiano haya, kiungo hiki kinachoitwa mke kwenye mahusiano haya kimepatwa na maradhi ya kiburi, kimepatwa na maradhi ya zinaa, kimepatwa na maradhi ya jeuri. Sasa ninampeleka kwa daktari gani? Daktari gani mzuri atakayeweza kutibu maradhi haya ili mahusiano yetu yaweze kwenda vizuri? Au huyu mwanaume ndio amekumbwa na maradhi hayo ya jeuri, ubinafsi, ujuaji, nyumba ndogo, maradhi hayo yameshaingia kirusi hicho. Kiungo hiki cha mwili ambacho ni mwanamke kwenye mahusiano kinatakiwa kijue kwamba kiungo changu kimeshashambuliwa na adui. Napeleka kiungo hiki kwa daktari yupi anayeweza kutibu maradhi haya ili aweze kupata tiba huyu, kiburi chake kiondoke, ujuaji wake uondoke, hii mambo ya kupenda kwenda nje ya ndoa yaondoke, hii mambo ya hasira na matukano yaondoke. Nampeleka kwa daktari gani? Kwa daktari gani? Kama usipojua daktari anayeweza kutibu maradhi haya, nataka kukwambia hivi, wanasema mficha maradhi kifo kitamuumbua. Tutakuja kuona tu kwamba mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnapendana, mwisho tutakuja kusikia tu ndoa imekatika kaka, haipo tena. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na maradhi ambayo hayakupelekwa kwa daktari, hayakupata tiba. Na mimi nataka niwaambie tuliopo sisi kwenye mahusiano na vijana mnaotaka kuingia, lazima mjue daktari anayeweza kutibu maradhi ya kwenye mahusiano ni Mungu peke yake, kwa sababu hayo ni maradhi ya moyo na hakuna mtu anayeweza kugusa moyo isipokuwa Mungu mwenyewe.
Nilikuwa na dili na watu fulani, vijana fulani wakaniambia, mchungaji bwana, sasa wewe unatuambia tu, ndio sisi tumetofautiana, wewe unatuambia tu mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, sisi bado hatujafika huko, sisi bado hatujamjua Mungu katika level hizo. Nikawaambia okay, ni mgonjwa yupi anayekwenda kwa daktari akaanza kumchagulia daktari tiba ya yale maradhi yaliyonayo? Daktari anakuambia kwamba kwa ugonjwa huu ninakupa dawa hii, wewe unaanza kufanya nini? Unaanza kupingana na daktari. Nikamwambia kama ni hivyo, chagueni nyinyi wenyewe, mbaki na maradhi yenu. Lakini mimi ninachofahamu kwamba daktari wa tiba wa maradhi ya mahusiano ni Mungu mwenyewe. Na Mungu amewaweka wachungaji, amewaweka wainjilisti, amewaweka manabii, amewaweka mitume ambao amewapa uelewa wa kufanya prescription ya kukuandikia dozi ya dawa inayoitwa neno la Mungu, ambayo yenyewe ndiyo itatibu maradhi ya moyo. Huwezi kutibu kiburi nje ya neno la Mungu. Huwezi kutibu hali ya mme wako kutoka nje ya ndoa nje ya neno la Mungu. Huwezi kutibu dharau, matusi yanayotoka kwenye kinywa cha mke wako au mme wako nje ya neno la Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana unapompeleka mwenzi wako kwa daktari anayoitwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anamwekea hofu ya Mungu ndani yake. Na akishakuwa na hofu ya Mungu ndani yake, hayo maradhi ya kwenda nje ya ndoa yanaondoka. Hayo maradhi ya kiburi na kudharau yanaondoka. Matokeo yake mahusiano yanakuwa na afya. Lakini kwa sababu ninyi mmemkataa daktari na mmekataa ile dawa ambayo yeye ndiyo ameiprescribe, yeye ndiyo ameitoa dawa hiyo ambayo ni neno la Mungu kwa ajili ya uponyaji wa mahusiano yetu, mmeikataa hiyo dawa, mnataka tiba ya namna gani? Nataka niwahakikishie, hakuna tiba inayoweza kuponya mahusiano yenu ya kindoa isipokuwa neno la Kristo peke yake. Neno la Kristo peke yake. Aidha umelikubali upokee uponyaji, au umelikataa, maradhi hayo ulionayo yauwe hiyo ndoa yako. Yauwe hiyo ndoa yako. Nataka kukwambia hivi, vijana wengi hivi sasa wameyaona maradhi ya wenzi wao kwenye mahusiano, lakini wameshindwa kujua ni daktari yupi waweze kupeleka kwake hayo maradhi. Matokeo yake wameamua tu kuwapiga wenzi wao, wameamua kuwafukuza wenzi wao. Nataka kukwambia hivi, mgonjwa hapigwi, mgonjwa hafukuzwi, mgonjwa hakataliwi, mgonjwa anahitaji care, mgonjwa anahitaji apelekwe kwa daktari, mgonjwa anahitaji kuhurumiwa. Muhurumie huyo mme wako ambao anakwenda nje ya ndoa, Muhurumie huyo mke wako ambaye anakwenda nje ya ndoa. Huyo ni mgonjwa. Hicho kiburi alichonacho ni ishara kwamba yeye ni mgonjwa. Hiyo dharau alionayo juu yako isikupe shida, ni ishara kwamba yeye ni mgonjwa. Angekuwa mzima asingekudharau, angekuwa hana hayo maradhi asingekuwa na kiburi. Ubinafsi alionao mume wako au mke wako, wa kubagua ndugu zako, wa kubagua nani, wa kukubagua wewe, unajua hayo ni maradhi yanahitaji tiba. Kwa hiyo unahitaji moyo wa upole wa kumhudumia mke wako au mume wako kama kiungo kilichopatwa maradhi. Ukipeleke kwa daktari kwa upole, uhangaike kwa daktari huyu, kwa daktari huyu, ili uweze kupata tiba inayostahili maradhi ya moyo, maradhi ya kiburi yaliyoshambulia moyo yaweze kuondoka. Maradhi hayo ya zinaa yaliyoshambulia mahusiano yenu yaweze kuondoka. Lakini nje ya hapo, hayo maradhi, I want to assure you, yataleta mauti kwenye mahusiano yenu, kwa sababu hakuna maradhi ambayo yasipotibiwa yakakuacha hivi hivi, hayawezi kukuacha salama. Maradhi yoyote yasipopata tiba lazima yasababishe mauti. Nataka kukwambia hivi, yako maradhi ambayo yanaharibu mahusiano. Kiburi ni maradhi kwenye mahusiano, dharau ni maradhi kwenye mahusiano, ubinafsi ni maradhi kwenye mahusiano, kukosa uaminifu ni maradhi katika mahusiano, chuki ni maradhi katika mahusiano, kumdharau mwenzako, kummistreat ni maradhi katika mahusiano ambayo yanahitaji Na daktari wake ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ana watumishi wake ambao amekwisha kuwaachilia ulimwenguni, ambao ndio kazi yao kutoa tiba. Nataka kukwambia hivi, hujachelewa bado, hujachelewa. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji. Acha kulia tu na kujihurumia. Wakati umefika sasa, usikae na huyo mgonjwa ndani. Njoo kwa daktari ili aweze kukupa tiba. Ili aweze kukupa tiba. Kama hutafuata ushauri huu, uwe na uhakika huyo mgonjwa atakufia ndani. Hayo mahusiano yatakufa ukiwa umeyakumbatia namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujajua kwamba hayo ni maradhi na kwamba yanamuhitaji daktari, yanahitaji dawa. Yanahitaji dawa. Na dawa ya maradhi ya mahusiano huwezi kuipata kokote kule, huwezi kuipata kokote kule isipokuwa kwenye neno la Bwana, isipokuwa kwenye neno la Bwana. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unanitazama, unanisikiliza, wewe mwenyewe unashuhudia kwenye moyo wako kwamba mahusiano yenu yako kwenye maradhi, yameshambuliwa na virusi vya ubinafsi, yameshambuliwa na virusi vya kutokuwa waaminifu, yameshambuliwa na virusi vya dharau, kejeli, maneno machafu. Hayo ni maradhi, maradhi yanayohitaji tiba. Yamekuchosha, yamewanyong'onyesha. Ndio maana kiungo hiki hakina furaha na hiki hakina furaha. Lakini nataka nikupe shauri leo. Yuko daktari anayeweza kuleta tiba kwenye mahusiano yenu kiasi kwamba mahusiano yenu yakawa tena yameimarika, yenye afya njema. Kazi ya viungo hivi viwili, kiungo kinachoitwa mke na kiungo kinachoitwa mume kwenye mahusiano ni kujengana, sio kufukuzana, sio kupigana, sio kushambuliana kwenye maneno. Biblia inasema kwamba kujengana. Mungu ameweka viungo hivi viwili ili kusiwe na faraka. Kujengana. Jiulize, wewe unamjenga vipi mumeo? Wewe unamjenga vipi mkeo katika kuboresha hayo mahusiano? Mwenzako ni mgonjwa, muhurumie, anahitaji upendo wako, anahitaji huduma yako. Mpeleke kwa daktari ili kutibu hayo maradhi, usiyafiche ukayavumilia huko ndani. Hapana, kiburi ni maradhi yanayoshambulia uhusiano wenu. Ubinafsi ni maradhi yanayoshambulia uhusiano wenu. Kutokuwa na uaminifu ni maradhi yanayoshambulia mahusiano yenu. Na mkiacha bila tiba, muwe na uhakika kifo kitawatembelea na hiyo ndoa au hayo mahusiano hayatakuwepo tena. Uko pale unanisikiliza, unasema, mchungaji, kwa hakika mahusiano yangu yana maradhi makubwa, nahitaji kumuona huyu daktari. Hebu nichukue muda wa kuomba pamoja na wewe ninapokusogeza kwa daktari. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye mahusiano yao, e Bwana, yamekumbwa na maradhi kiasi kwamba, e Bwana, hakuna furaha katika ndoa ile, hakuna, e Bwana, uzima, hakuna mfalme wa falme afya. Mungu mtakatifu, yatazame mahusiano yale yalivyochoka. Viungo hivi vyote vinaumia, vinalia kwa sababu ya mashambulizi ya maradhi kwenye mahusiano yao. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninaomba ufungue mawazo yao, e Bwana. Ninaomba ufungue fikra zao, e Bwana, ukawaonyeshe na kuwajulisha ya kwamba wewe ni daktari mwenye tiba sahihi ya maradhi kwenye mahusiano yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu ninaomba kwa neema yako ukaachilie uponyaji, Mungu mtakatifu, dhidi ya maradhi yanayotishia uhai wa mahusiano ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba na kuachilia uponyaji kwenye maradhi yao, kwenye mahusiano yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie tu kwamba tunaipenda ndoa yako, tunapenda mahusiano yako, na Mungu ametuinua kwa wakati huu na kutupa ujumbe maksusi kwa ajili ya kuleta tiba kwenye mahusiano yangu, yako na ya watu wengine. Kwa hiyo nikusii tu kwamba usikate tamaa, usife moyo, lakini jitahidi kuyashughulikia maradhi hayo kwa kumfuata daktari anayoitwa Yesu Kristo, ambaye ndiye daktari pekee anayeweza kutibu maradhi ya mahusiano yetu. Mpaka wakati mwingine nitakapokuletea tena kipindi kama hiki, Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ni mimi mtumishi wako Peter Claudi Undole wa Potters Church of Tanzania, Mbezi, Dar es Salaam. Bwana akubariki sana. Amen.